Nimezunguka Tanzania kumtafuta aliyotulia, sura, shepu na tabia. Nimezunguka Tanzania kumtafuta aliyotulia, sura, shepu na tabia. Sijamwona, sijamwona mama, sijamwona, sijamwona mama, eh. Sijamwona, sijamwona mama, sijamwona, sijamwona mama.
ANDREA, umepatwa na nini eh?
Nimeumia na jiwe kule bichi.
Andrea, nilizani ni tambara tu umeliokota ufungie kidonda, kumbe ni nguo za watu. Nimekuta na simu humu. Peleka vitu vya watu, mjukuu wangu.
Bibi, yaani kwa hii hali niliyokuwa nayo sasa hivi sidhani kama naweza nikatekeleza hicho ambacho unaniambia bibi. Najisikia vibaya sana bibi. Labda baadaye jioni ndio nitaenda.
Sasa basi, pokea, pokea kwanza, labda mwenye simu anataka vitu vyake umpelekee.
Lakini bibi,
Lakini nini?
hii namba mbona kama sio ya Tanzania?
We pokea tu hiyo simu.
Hello Jua Kali, habari za Bongo? Mimi ni Edi, unanikumbuka? Yule kijana unaona ukiwa baharini tulipopata ajali tukivinjari na fiber boti yetu. Samahani nimekupigia muda, najua kwako ni mida ya kazi. Huenda uko pwani tayari. Mbona upo kimya?
Hapana, mimi
Mtoto wake, mtoto wa Jua Kali sio? Aliniambia ana mtoto wa kiume. Wow. Nataka niongee naye nimpe shukrani zangu. Muda gani atakuwa nyumbani?
saa 12 jioni eh.
Huku kwangu itakuwa ni saa 5 asubuhi. Ni mida mizuri, basi nitapiga mida hiyo. Kwa heri kwa sasa.
Bibi, nishakwambia hii suruali usihangaike nayo, achana nao, waona haya madoa ya damu. Haizi toka bibi, umejisumbua tu bure bibi.
Hapana mjukuu wangu Andrea, hivi ni vitu vya watu. Nakuomba mjukuu wangu, rudisha vitu vya watu eh? Maana hii ni amali ya mwenye, kama ni mbichi ina madoa atajua yeye ndio mwenye nguo hii.
Sawa bibi, lakini
Lakini nini mjukuu wangu eh? Kila siku mimi huwa nakuombea kwanza upate marafiki na upunguze maadui, sababu nakutakia mema katika maisha. Sitaki likukute baya mjukuu wangu.
bibi, katika siku ambazo umeongea leo, umeongea kitu kizuri sana ambacho kitanisaidia sana kwenye maisha yangu. Labda niseme kuanzia leo ningependa nikuite mama na sio bibi tena. Wewe ni mama yangu kuanzia sasa.
Asante sana babangu.
Asante mama.
Sasa wewe peleka mali za watu, ukisharudi utakuta tayari ushakutayarishia dawa ya kidonda chako.
Sawa bibi, basi hamna shida, ngoja niwahi ili nije kutumia dawa. Sasa hivi nishakuwa vizuri kidogo afadhali. Tofauti na mara ya kwanza, yani nilipokuja bibi, yani dawa ulionipa sijui.
Ni haya.
Haya, ngoja niwahi bibi basi nije. Haya, kwa heri, nakuja baadaye. Yaani nimezoea kutembea hili mpaka nishajisahau tena naanza kutembea kapi.
Nilikwambiaje?
Nisimpe ugali.
Nilikwambia nini?
Nisimpe ugali.
Kwa nini umempa?
Lakini unanipiga nini jamani?
Nakupigia nini?
Ah, kila siku unanipiga mimi tu.
Nilikwambia ufanye nini?
Ah.
Wewe vitu vyangu viko wapi? Vitu vyangu viko wapi? Vitu vyangu viko wapi? Nilikuagiza nini?
Baharini. Kule baharini kulikuwa kuna mtu kavunjika mguu, kwa hiyo nilimpeleka hospitali.
Hivi wewe mtoto una akili kweli? Yaani mtu kuvunjika mguu sini. Wewe ni dokta? Wewe nesi? Kumbe nini? Yaani mimi nakuagiza baadaye ufuate kile nilichokuagiza. Unaenda wewe wale wazazi wa watoto unawafanyia ushenzi, wakija kukukamata wewe, watakuja kukufanya vibaya. Watakuja kukufanya vibaya wewe. Yaani wewe unaendekeza kula tu. Kufanya vitu maana hutaki kufanya.
Taratibu ndugu yangu na mwiko wakati wa kupokoa. Ukiutaraji ukoko jungu utalitoboa.
Wewe bwana, mbona unaletea message zako hizo za nini bwana? Huyu mtoto ni mpuuzi sana huyu.
Hebu sikilize. Unataka makasi yako bila shaka, si ndio?
Ndio.
Huyu sio mbaya wako, wala hajui makasi yako wapi ilipo. Utamwadhibu bure huyo mtoto.
Hajui wapi, mimi ndo nimemwagiza akaniletee. Anazurura tu mtaani. Yaani
Mimi sasa ndo najua makasi yako wapi ilipo.
yuko wapi?
Unamfahamu mtoto Andrea?
Andrea. Huyu mtoto anajifanya ni mbemba muziki.
Ewa. Huyo huyo. Wakati nenda zangu msikitini mimi, nikakutana naye pale njiani, anayo makasi yako ameibeba. Yeye anayo yule mtoto.
Huyu ndo atakuwa akampa kwa sababu huyu ndo nimemwagiza baharini.
Sasa ukampa kaitolea wapi? Anajua naye mpaka vipi mpaka ampe makasi yako? Ana ugomvi, yani ana faida naye gani mpaka ampe kasia zako huyo?
Nimsikilize. Wewe nikukute hapa. Usiondoke kwenda sehemu yoyote. Nimekwambiaje? Ingia huko. Nimesema nikukute hapa. Sasa nikukute ndani, nikija nikute haupo wewe.
Halo Uncle Edi.
Halo, hivi jina lako nani? Nilisahau kukuuliza.
Mimi naitwa Andrea.
Nakumbuka Jua Kali aliniambia ni Muislamu, au sio baba yako mzazi?
Jua Kali ni babangu mzazi kabisa. Sema hilo Jua Kali yeye ni jina la utani tu, lakini anaitwa Erasto.
Okay, it's not a big deal. Nimempigia baba yako several times leo bila mafanikio. Mwambie ni call back. Ah, lakini najua kwa yeye kunipigia ni gharama sana. Anyways, nitapiga tena kwa mara ya mwisho usiku. Nina habari njema kwake. Kwa heri kwa sasa.
Hamna shida Uncle Edi. Kwa heri.
Mbona kama huyu Edi ni muhimu sana kwangu? Huenda niliumia ili mipango ya Mungu itimie, maana najihisi kupona. Ngoja kwanza.
Nisikilize. Hiyo kazi yako iache kwanza. Niitie mjukuu wako hapa. Kaniibia vitu vyangu mwaloni.
Baba hajaiba, hajaiba baba.
Kelele, usinipigie kelele. Sitaki kelele. Nataka vitu vyangu. Sawa? Nitakupiga makofi bure wewe mama. Nitakupiga makofi nimekwambia. Sawa? Yaani mimi sishindwi wewe na mjukuu wako kuwazika wazima wazima. Nitawazika. Tulia mama, siogopi uchawi. Mama, siogopi uchawi. Wewe uchawi wa kwako wewe mwenyewe, sio wa kwangu. Unanielewa?
Ni kweli baba, ndio ya vitu hivyo anavyo. Tena vyote lakini anakuletea huko.
Kwa nini amechukua vitu vyangu? Kwa nini? Kwa nini kaiba vitu vyangu? Kwa nini kaiba vitu vyangu? Sasa mimi ndo naharibu mauchawi yako, ndo nimeshavuruga na unifanyi chochote. Niloge hapa. Niloge sasa hapa.
Jua Kali, Jua Kali, Jua Kali.
Hebu tu
Subiri, subiri basi kwanza. Subiri basi kwanza. Jua Kali.
Niache, niache, niache.
Hebu inuka basi. Subiri, subiri, nisikize kwanza.
Niache, niache.
Nisikize Jua Kali.
Niache!
Tulia basi. Punguza tui utie mchele ndugu yangu, sawa? Huu sio wakati wa kufanya wale ambao unataka kuyafanya bwana.
Niachie.
Shusha pumzi basi kwanza.
Niache basi.
Ni hadi kwamba ufanye kitu chochote sasa hivi.
Niache. Naondoka. Kwa sababu na vitu vyangu vya msingi siwezi kupoteza muda hapa. Naondoka. Nikirudi kama sijakuta vitu vyangu vimerudi. Sawa? Hii nyumba yenu hii.
Nigeuza tanuri la mkaa. Nageuza tanuri la mkaa muda wowote. Nafikiri umenisikia. Wewe nini bwana wewe? Hebu twende bwana. Twende sana na unabembeleza nini?
Mama. Mama. Nani kakupiga mama? Jua kali. Jua kali ndio kakupiga mama. Simama. Pole, pole, pole. Pole. Unajisikiaje? Jitahidi tuingie ndani. Pole. Mama.
Lakini nilikuambia urudishe mali yake.
Sawa bibi, lakini kwanza tulia ndani, mimi nifanye mpango nikupeleke hospitali. Nisamehe bibi, mimi ndo sababu mpaka umeumizwa hivi. Nisamehe. Bibi yangu kipenzi, nakutibu vipi mimi pesa sina? Unateketea na kuona bibi. Nakuchukia sana jua kali. Nawachukia sana ndugu zangu. Hapana, tatizo sio jua kali, tatizo sio ndugu, ni umaskini. Ama kweli pesa ndio kila kitu. Sasa acha nitumie nguvu kukusaka wewe pesa. E Mwenyezi Mungu nisaidie.
Silalami wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu, sitabaki kama nilivyo. Oh, oh, sitabaki kama nilivyo. Oh, oh, yeah.
Halo?
Ah, no, nikajua nitakutana na sauti ya Jua Kali. Ah, basi bwana.
Samahani anko. Naomba nikwambie ukweli kwa sababu hapo nyuma nilikuwa sijawahi kuambia ukweli. Ni kwamba baba ametutoka ni miezi miwili sasa.
Say what?
Alifariki kwenye ajali ya mtumbwi, walienda kuvua, kwa hiyo akapata ajali yeye pamoja na wenzake. Kwa hiyo simu yake nibaki nayo mimi sasa, kwa ajili ya kutoa taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki ambao bado hawajui taarifa hizi. Lakini ningependa kama hutojali, ningependa nikuachie namba ambayo tutakuwa tunawasiliana, kwa sababu hii namba yenyewe huenda kuanzia labda nitakapokata simu unaweza usinipate tena, kwa sababu nyumbani wamesema nisiitumie tena hii namba.
Kama utapata simu ya WhatsApp itakuwa vizuri sana, ila oh, pole sana, hata siamini kabisa. Yaani Jua Kali jamani, vipi kuhusu mama?
Vipi kaka?
Safi, niambie ndugu yangu.
Ah, shwari.
Ah, vipi jana fanikiwa?
Nifanikisha. Sema imeingia kidogo baa mbili hapo. Ila mimi nadhani itakutosha hizo.
Mimi hizo zinanitosha kabisa, mimi nilikuwa nataka iwake tu ndugu yangu.
Da, haina noma.
Ah, wapi?
Da, naelekea zangu baharini hivi, si unajua tena.
Ah, bana, kama unaelekea baharini nisaidie kuchukua vitu vyangu rafiki yangu. Nimesahau pale gitaa langu pamoja na malapa yangu rafiki yangu. Nimesahau kwenye kile kimuinuko pale.
Pale unapoimbaga pale. Sema palipokuwa na wauni kule. Sidhani kama nitavikuta, lakini sema nitaenda kuthibitisha.
Ah. Ila kweli unajua sema vyovyote ukivipata sawa, ukikosa sawa. Mimi kikubwa ilikuwa tu hii simu iwake.
Basi okay sawa. Basi okay sawa, hamna shida.
Ah.
Ngoja niwahi, si unajua hali ya hewa imetulia leo.
Ya, kweli kabisa, hamna shida basi ndugu yangu.
Haya bwana ndugu yangu.
Ah, poa.
Tasomana bwana.
Poa poa.
Poa poa.
Sasa hizi. Salama. Safi, sijui nimekuta.
Hivi wewe unajifanya mwanamuziki. Mwanamuziki utakuwa wewe? Bongo Flava utaimba wewe? Mtoto umelegea legea kama mlenda vile. Unajielewa kweli wewe? Nasikiliza nikwambie. Ole wako nikuone umesogelea mtumbwi wangu pale. Ole wako. Nitakuja nikutenganishe masikio, nitakuchinja nimekwambia. Sawa, nitakata hiyo shingo yako. Yaani nilikuwa nikufuate huko huko na huyo bibi yako huyo. Nilikuwa nakata vipande vipande wewe na bibi yako wote. Hii damu hii ya nini hapa? Hii damu ya nini?
Ulivyoniambia utanichinja, nikaogopa, basi nikajua wewe ni mtaalamu sana wa kucheza na damu. Lakini kumbe hata vitone hivi vidogo vya damu vinakuogopesha. Au na umelegea kama mimi?
Mbona unanipa jeuri? Wewe unanipa jeuri mimi wewe?
Mume wangu usifanye hivyo.
Na wewe kimya. Umefua masaa mangapi hapa? Endelea kufua. Mbwa kasoro mkia wewe. Wewe. Haya, nyanyuka utoke sasa hivi hapa. Nimesema unatoka hapa utoke. Huo mguu wako mimi haunisaidii kitu. Naweza nikautenganisha hapa sasa hivi.
Wewe si mjanja.
Ah. Kumbe unataka niwe nani?
Utaona. Tutaonyeshana.
Wewe, unanijua vizuri mimi. Hapo wewe unaingiliaje mambo ambayo hayakuhusu? Unaingiliaje mambo ambayo hayakuhusu? Unaingiliaje mambo ambayo hayakuhusu? Sasa hivi maliza kazi zako hizi. Sasa hivi umalize hizo kazi.
Yetu. Wanaanza kutusumbua sumbua sijui nani.
Mbona ipo moto hivi?
Ngoja nimsikilize kwanza baby mara moja. Nakuja. Mwanampotevu. Leo umepotea njia. Karibu.
Asante.
Karibu, vipi? Mbona hivyo?
Kuna issue nataka tuongee mimi na wewe, lakini ni private kidogo.
Dogo, naomba utoke, nataka kuongea na mdogo wangu mara moja.
Sasa vipi kuhusu ile issue ya studio?
Wewe unielewi Kiswahili ninachokwambia au unataka nikubadilishie lugha? Nimekwambia nenda. Si unaona kuna mdogo wangu amekuja.
Bi mkubwa ushaanza kuzingua.
Wewe koma. Mimi naweza nikawa bi mkubwa wako, na bi mkubwa kama mimi? Nina uwezo gani mimi wa kuzaa mtoto kama wewe? Una adabu nini wewe? Ondoka sasa hivi.
Ndio maneno yako sasa hivi hayo.
Sitaki nikubadilishie lugha. Naomba uondoke sasa hivi. Karibu mgeni wangu. Karibu sana. Baby. Vipi niambie?
Nimekuja kufanya kile kitu ulichokuwa natamani tufanye.
Wow. Jamani mpenzi wangu. Ah. Hehe. Kwa kweli umenifurahisha. Yaani nahisi siku ya leo nitalala ule usingizi mnono kama niko peponi. Sasa ulikuwa unazubazuba nini? Eh? Ulikuwa na sita sita nini kama sio mtoto wa mjini bwana? Karibu mpenzi wangu. Jiachie kama uko nyumbani kwako, hapa ndo kwa mama la mama. Ondo ondo mlezi wa wana. Karibu sana bibi. Niambie.
Msubiri kwanza. Nipatie ile simu ambayo ulisema utanipatia.
Ah, mpenzi wangu. Sio kama nakucheka kusema nakudharau au kwamba ulichokiongea sijakielewa. Nimekuelewa vizuri sana baby. Ila ile simu iliyotaga miguu muda mrefu tena nimeisahau kabisa.
Ushaanza Swahili.
Baby, mimi Mswahili. Mama la mama na Waswahili wapi na wapi? Eh? Nisikilize, kwani baby shida ni simu? Mbona vitu vidogo tu hivyo mpenzi wangu? Mimi nitakukamilishia simu. Wala usio na wasiwasi.
Basi sawa. Wewe ukipata hiyo simu utaniambia nije.
Baby, hebu kaa kwanza hapo. Kaa basi. Wewe si umekuja kwa mama la mama? Una wasiwasi gani sasa? Hebu kaa chini kwanza. Mbona unanitega lakini eh? Ina maana umekuja kwangu kunitega?
Mimi nahitaji sana wa simu sasa hivi. Sihitaji kesho wala kesho kutwa.
Usimalize maneno baby. Mtoto mzuri kama wewe mimi sitaki nikukose. Kuna kitu nikufanyie mara moja. Sababu naona umekuwa na wasiwasi, umekuwa na pressure, angalia. Kwa hiyo katika hizi simu mbili naomba uchague mojawapo. Utakayoona inakufaa tumia, lakini kwa muda. Kwa sababu najua sio simu unayoitaka na sijui unataka simu aina gani. Kwa hiyo usio na wasiwasi kabisa, utaniambia unataka simu aina gani, utakwenda dukani nitakununulia, wala usio na wasiwasi.
Naomba simu.
Hasa hapo umependa ipi mpenzi wangu? Maanake hata sijui nikupe ipi.
Naipenda hii hapa.
Kaka,
Hello Andrea.
kuanzia leo nitakuwa nawasiliana na wewe kwenye hii namba. Na ile simu ya marehemu baba sitaitumia tena. Tuko hospitali sasa hivi, mama amelala anaumwa.
Oh no. Mpe pole sana mama yako. Nitakusaidia kidogo. Kwa nini usitafute kozi ili baadaye uje kujiajiri kidogo? Nafanya yote kwa sababu ya heshima ya baba yako.
Mimi napenda mziki na mziki unanipenda. Kama unaweza kunisaidia session za studio na pesa ya promo tu.
Ni kweli mziki una pesa, ila kwa level yako mpaka uje uingize pesa ni sio leo wala kesho, ni utachukua muda. Kwako mimi naona kama utapoteza muda wako.
If you believe in power of God, then miracles are there. Please give me a chance, bro. Nisaidie tu nirekodi nyimbo katika studio kubwa mjini. Hilo tu bro. Na kutumia nyimbo ambazo nimefanya kwenye nyimbo zangu tatu ambazo nimefanya kwenye studio za uchochoroni. Then uta judge from there.
Say what? Kumbe unajua English. Kama unadhani una uhakika na msimamo wako, basi well and good, go on with the plan zako. Sawa, nitumie hizo nyimbo zako sasa hivi, pia nitumie details zako, nikutumie pesa kidogo mnunulie mama yako hata matunda.
Sawa, na kuhusu details zangu, je, ni details gani hasa unataka nikutumie?
Ningeomba utume majina sahihi kama anavyowapia kwenye vitambulisho vyako.
Ngoja nikutumie hapa kaka. Sijui nafikiri umeshayaona hapo kaka.
Okay, sawa, nimeona hapo umenitumia, ila mbona haya majina yafanane na majina ya baba yako?
Sawa.
Sio kwamba sikuamini, ila nataka tu kuwa sure.
Kaka, nilikwambia Jua Kali ni jina la baba la utani, lakini jina lake halisi anaitwa Erasto, na ndio maana hapo kwenye majina yangu umeona anaitwa Andrew Erasto Karia. Hayo majina ni sahihi kabisa. Basi baadaye kaka.
Hivi nyinyi tuelekeze mara ngapi? Hairuhusiwi kufanya video call ukiwa wodini, hata kurekodi tu hairuhusiwi. Halafu umekaa muda mrefu, muda umeisha kuona wagonjwa. Hebu niomba unipishe ni tuendelee na matibabu kwa mgonjwa.
Samahani dokta kwa kupiga video call. Lakini vipi hali ya mgonjwa? Naona haibadiliki toka jana jioni dokta.
Si kazi yetu ni kutibu. Kwa hivyo kinachopaswa wewe ni kumuombea tu mgonjwa aendelee kuwa sawa. Mungu pekee ndo anaponya. Haya, naomba unipishe.
Hello brother, habari za Miami. By the way Eddie, siwezi kusahau rafiki yangu. Nikitoka hapa nitaenda kufanya ile issue.
Sawa, naomba usisahau please, japokuwa hicho sio kilichofanya nikupigie tena sasa hivi.
Issue gani tena?
Ni kuhusu tu huyu mtoto wa Jua Kali I told you about. Kiukweli mimi bwana, nilitamani nirudishe shukrani kwa yule mzee, na kwa sababu amefariki, basi naona bora nimsaidie memba mmoja wa familia yake. Unajua familia ilitamani Jua Kali awepo kwenye tafrija ya shukrani. Sasa nitawapa bad news kuwa amefariki, lakini mtoto wake nimemuibua na kumsaidia.
Ulifikiria nini bro? Unajua ni kitu kizuri sana unachojaribu kufanya.
Nilitamani sana kumlipia short course asome kisha ajiajiri, lakini yeye anapenda sana muziki sana, hataki kusikia chochote kingine. Imagine amenitumia nyimbo zake.
Sasa naomba nisaidie, since wewe ni mdau wa music na filamu, nikutumie hizi nyimbo kama unadhani anajua basi tufanye kitu. Angalia WhatsApp yako, tayari nimeshatuma, kisha come back to me.
Okay, Eddie, haina shida, nitazipitia. Ya, naona hapa umenitu. Okay, ya, okay. Nitazipitia basi bro, then nitakufahamisha. Okay, lakini nikupongeze tu kwa hatua hiyo uliofanya. Ni kitu kizuri na of course Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hilo. See you soon. Bye bye. Edwin Miami.
Halo bosi.
Kilaka.
Niambie bosi wangu.
Mambo vipi bwana?
Salama bosi.
Vipi bwana, shughuli ipo haipo?
Kwani uko tayari?
Mimi nimesha dress up muda mrefu sana bwana, lakini kadi bado sijapata.
Kuhusu kadi wamesema utazipata pale pale mlangoni. Du, kweli muda umekimbia sana.
Yeah, muda ndo huu. Yeah. It's time.
Basi nakuja bosi, soon nakupitia na print presentation.
Okay.
Tuwe na hard copy pia.
Sawa.
Nimedhamiria tupate hii deal bosi wangu.
Alright.
Kwani imekuwaje? Maana juzi tu hapa alikuwa mzima, ghafla tunakuja kuyasikia mambo haya jamani, inatisha.
Acha tu bibi. Ni story ndefu. Lakini nyie pia mmechangia kwa sababu mlitutenga na sisi wenye maisha yetu ndio kama hayo.
Mimi naweza kuwatenga nyinyi kweli? Ni mwenye hali ngumu, maisha yangu magumu mabaya baba. Siwezi kuwatenga hata siku moja. Uwezo mdogo mwanangu, usiseme hivyo, unanitia uchungu.
Hapo naona sahani, sioni daftari, sioni peni, sioni chochote. Hasa ndo tunafanyaje? Eh? Haya jamani wafiwa. Hey, we bibi we, amka humo ndani. Huku hakuna daftari wala peni na watu hawajanywa uji wala maji. Nimesema mimi mtani. Mbona wao wananitania aga jamani?
Achana naye huyo msiba kweli na mwenye nao. Hivi laiti kama ingekuwa ni ndugu yake angekuwa anafanya haya anayofanya hapa.
Maboga, Maboga, acha bwana mambo yako bwana.
We tulia wewe. We nini? We siongei na wavuvi, kaongea na samaki baharini mshenzi. Kodi na kauka, tunataka maji ya kunywa. Hapo. Haya jamani, ndio vitambi kama hivyo, lakini sioni lolote. Baba bosi, haya hapa tunataka hela jamani, msiniangalie na mimi na haki zangu. Kwenye sahani kuna 700 tu, mpaka sasa hatujanywa uji wala maji. Ah jamani, misiba gani ya kimaskini eh? Haya hapa.
Pole. Pole shangazi.
Hapo ndo penyewe. Maisha gani haya mnatuletea? Eh, jamani, mtalia sana, mtaumia mbavu bure.
Tunaenda kumpa pole shangazi.
Wewe tulia hivyo hivyo.
Naomba pole rafiki yetu.
Jamani. Bosi. Bosi. Ah bwana, sio vizuri bwana, msiba huo hamna kitu, unaona hatuli, hatunywi hata maji.
Nakuja hapo. Nakuja hapo.
Ah jamani, ubaya huo changieni.
Hebu njoo.
Basi.
Ah, njoo.
Basi ndio shule kuangalia hata mazingira.
Hivi wewe unalomba kiasi hicho mshikaji wangu? Wewe dogo, mbona unalomba sana? Hivi umefanya nini ile yangu? Yaani sijui umeigonga gonga na nyundo, sijui umeisugua na nini, umeifanyaje hivi?
Jua kali. Hebu basi subiri basi hata msiba uishe. Sio na mimi nipo kwenye majonzi, nipo kwenye msiba.
Huo msiba unakuhusu wewe, mimi haunihusu msiba. Huo msiba wa bibi yako wewe, sio wa kwangu mimi.
Sasa mbona nashindwa kuwa na utu?
Utu wa nini? Utu wa nini? Nataka laini yangu. Sawa? Nataka laini yangu. Unanielewa? Alafu
Weka hapo hapo.
Jikaze wewe mtoto wa kiume wewe.
mjomba. Mjomba ndo ukubwa huo. Pole mjomba, jikaze.
Ajikaze anaweza bwana wewe. Haya hapa.
Wewe, nataka laini yangu. Fanya chochote utakachofanya, unitafutie laini yangu. Nimekwambiaje? Unitafutie laini yangu. Nitafutie laini yangu.
Jua kali simu jua kali, ngoja nipokee simu.
Sikiliza, nisikilize kwanza. Usipoangalia
Ngoja nipokee simu jua.
wewe utamfuata bibi yako.
Bibi yako sikafa, anaenda kuzika ziko, si anaenda kuzika. Sawa? Wewe mimi nitaenda kuzika baharini. Nitakuzika baharini. Sawa? Pokea hiyo simu afu nirudishie hapa. Pokea simu nirudishie. Pokea.
Napokea.
Leo haya haya.
Hello. Wewe njoo tu, njoo. Waambie kuelekeze kwenye msiba hapa ni wapi. Wewe njoo tu kwenye msiba. Ulizia tu bodaboda kwenye msiba pale kwambie.
Hao ndo mabosi.
Hello Andrea, sorry kwa kutojibu teksi zako kwa wakati. Nakuwa busy sana, ndio maana na prefer kupiga tu pale ninapopata time. Nimesoma teksi zako mpaka nimeogopa. So shocking. Mama yako amefariki?
Ndiyo kaka. Mama ametutoka.
Na sasa mbona pale jana nilivyokupigia ukunipa hizi taarifa ukawa unaongea vitu ambavyo hata nilikuwa sivielewi?
Hapana Uncle Eddie. Nilikuwa nimepokea simu nyingine ambayo nilikuwa namuelekeza ndugu mahali pa kufikia penye msiba. Lakini nikajikuta nimepokea simu yako bila hata kujua uncle.
Kwa hiyo upo msibani? Sorry, nauliza stupid question. Basi wewe ni kuache uendelee na msiba, nitakutumia pole yangu. In the meantime, naomba ni kulink up na kampuni inaitwa Nexus Entertainment. Ipo Mikocheni A, na kutumia details za muhusika mkuu, na huo ndio msaada wangu kwako kwa sasa hivi.
Asante sana kaka. Nashukuru sana kaka. Wewe ndo matumaini yangu kaka. Nashukuru sana, sikutegemea kama hivi kaka. By the way, unarudi lini Tanzania kaka?
Good news ni kwamba nakuja TZ soon. Ndugu zangu wameniandalia tafrija ya sadaka ya shukrani kufuatilia kupona katika ajali ya boti ambayo baba yako aliniokoa. Ningependa uhudhurie sababu yeye hatunaye tena.
Tashukuru sana kaka. Na kama hao jamaa watakuwa washanipokea, nitajipanga nirekodi nyimbo kwa ajili ya zawadi yako kaka, ili nije kuperform siku hiyo kaka.
Naomba ni kulink up na kampuni inaitwa Nexus Entertainment. Ipo Mikocheni A, na kutumia details za muhusika mkuu, na huo ndio msaada wangu kwako.
Oyo, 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 oyo. Yeah. With your body now, with your body now, with your body now. She too fine girl, sweet girl. Oh no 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 no. Ananipa vitu flani no no. Vitu flani sijaonaga before girl. She too fine girl, sweet girl. Mtoto ni easy to go. Mtoto akinipa nahitaji some nakaridhika yataki najituliza kwake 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 mambo ni mwake misili nalishwa mi tena naogeshwa najituliza kwake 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 mambo ni mwake misili nalishwa mi tena naogeshwa. Oyo, oyo, oyo.
Hii kwa nini nilikuwa napoteza muda wangu?
Hapana bosi, usiseme hivyo bosi. Samahani bosi, naomba nikusikilizishe nyimbo yangu nyingine, huenda utanikubali bosi. Samahani bosi, samahani.
You are blessed with talent.
Oyo, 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 oyo.
You sent from heaven?
Yeah. With your body now, with your body now.
Damn. Karibu Nexus Entertainment. Uonyeshe kile kitu Mwenyezi Mungu amekubariki nacho. Na Ashraf,
Boss, crew nzima nakusubiri wewe.
naomba dakika moja tu nimalizie na Andrea.
Unaendeleaje kudili na mtu ambaye ameingia hapa bila appointment?
Ashraf, huyu ameletwa na Eddie. Eddie US. Umemsahau?
Ah, nafahamu. Sawa basi.
Kaa. Andrea, kaa chini. By the way, ni kweli leo tuko busy sana. Hatukuwa na muda mrefu hapa kuzungumza mimi na wewe. Tunaelekea seti sasa hivi. Nafikiri uje kesho saa 4 asubuhi ili tuweze kuongea na ikiwezekana tunaweza tukasign contract kabisa.
Sawa bosi, nimekuelewa, lakini nilikuwa naomba bosi tu samahani. Mimi nimefika, sina sehemu ya kulala bosi. Yo, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano Niweze kulala hata hapo chini kwa mlinzi bosi, mpaka hiyo kesho asubuhi tutakapoanza ratiba zingine. Samahani bosi, lakini naomba tu.
Andrea, huo sio utaratibu wa ofisi. Lakini kama hutojali, tuende wote seti, alafu tutajua baadaye nini tutafanya kuhusiana na issue yako ya makazi. Karibu Nexus Entertainment.
Asante sana bosi. Nashukuru sana.
Okay, let's go. Ray, wewe ndio utakayeamua kama tuondoke sasa hivi au tukeshe hapa. Unashindwa nini Raymond? Kitu kidogo tu, jenga hisia. Concentrate man. Simple. Unashindwa nini? Hili ni kaburi la mpendwa wako. Sawa? Anaweza akawa mama yako mzazi, anaweza akawa baba yako au hata mtoto wako.
Okay, sawa.
Jenga hisia, nataka kuona hisia. Jenga hisia.
Lakini director, najua kujenga hisia bila mwongozo, yani tusingeenda take nyingi hapa ingekupa mwongozo.
Hii ni nini? Hii sio script.
Kama vipi change concept bana.
Hatuwezi kuchange concept. Kama huwezi, mimi nitampigia simu msanii mwingine aje kufanya hii kazi. Sound roll. Camera roll. Okay. Tunarudia take ya mwisho. Sawa?
Sawa.
Scene namba 1, makaburini, Ray akijenga hisia kwa mpendwa wake. Take 6, medium shot and action.
Maria. Natumaini unanisikia Maria. Ona sasa umeondoka umeniachia mtoto. Namleaje mimi mtoto Maria? Ah. Yeah. Hiyo vipi?
Sasa kwa nini umejipa kati mwenyewe? Nani aliyokuambia ujipe kati mwenyewe? Unajua Raymond unazingua wewe. Look at him. Nampigia msanii mwingine. Sina muda wa kupoteza na wewe.
Director. Samahani. Naomba unipe nafasi nikupe kitu roho yako itapenda. Sina maana mbaya, lakini najua unataka kitu gani.
Bwana, hatuna muda wa kupoteza hapa.
Samahani, lakini naweza nikafikia kiwango hiko tu. Naomba unipe nafasi niweze kuonyesha uwezo wangu.
Unanikumbusha mbali sana kijana. Unanikumbusha mbali sana. Sawa, nitakupa nafasi kwa sababu tuna uhitaji wa haraka sana. Sawa, lakini usiniangushe na siendi kurudia maelezo. Natumai tulikuwa wote toka mwanzo, umesikia na umeona. Sawa, usinipotezee muda wangu. Ashraf. Raymond, rudi nyuma. Sound, sogea. Naomba usiniangushe, usinipotezee muda. Tunaenda kasi kwa sababu ya mwanga. Sawa?
Sawa.
Sound roll. Roll. Okay. Scene namba 1, Miriam shot. Andrea akijenga hisia kwenye kaburi la mpendwa wake. Take one and action.
Started the screams and slaps and kicks.
Kuondoka umeniacha na nani mimi?
How hard was it for you to cry for help? So just pray for us, Mama, where you now?
Umeniacha mwenyewe mimi.
My first love has been taken away from me. If tears could bring you back, I'll cry you a river.
Sina ndugu mwingine namtegemea duniani mimi.
Mama, tears can bring you back. You're gone forever.
Ni wewe peke yako mimi.
If tears could bring you back, I'd cry you a river.
Bibi leo umeondoka, umeniacha na nani?
Mama, tears could bring you back. You're gone forever. You're gone forever.
Maisha kwangu nazidi kuwa na magumu mimi. Sina msaada wowote mimi.
You're gone.
Cut. Hiki ndicho nilikuwa natafuta.
Ametisha.
Hiki ndicho nilikuwa
Tafuta.
natafuta. At least leo nitalala usingizi mzuri na huenda tukapata deal ya series.
Kabisa.
Funga vifaa tuondoke. Off we go.
Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Yeah. Chapati na. Chapati na. Chapati.
Mbona hujaipenda nini cowboy? Old school.
Hapana bosi, nimeipenda sema nikaona nikiishika ndio itakuwa vyema zaidi.
Sawa, Andrea, nimefurahishwa sana na uwezo wako wa kuigiza. Kwa kweli sikudhani kama mbali na mziki, lakini hata katika uigizaji uko vizuri. Na nimeongea kwa kirefu na Edwin. Edwin naye amekuwa impressed. Na of course, nataka tu nikwambie kwamba Nexus tumekupokea kwa mikono miwili.
Kikubwa mimi labda nikwambie tu bosi, nashukuru sana na naahidi nitakuwa asset kwenye kampuni na nitahakikisha kampuni inapata mafanikio. Nitawajibika bosi.
Sawa. Na sababu nyingine leo nifanya nikuite hapa ilikuwa ni issue ya makazi. Edwin amekuofa sehemu ya kuishi. Na of course kuna vitu vingine vingi tu amekuandalia, hiyo ni itakuwa ni kama surprise. Lakini japo muda umeenda, nataka tupitie sehemu ambayo ameniambia nikaangalie kama tutaweza kupata nyumba kwa ajili yako.
Sawa bosi, nashukuru.
Sawa, ondoa shaka, mbona unakuwa na hofu na wasiwasi? Andrea, hutaki kulia, huu ni muda wa kufurahi.
Na bosi, ni furaha tu.
Okay, nafikiri sasa tungeendelea na ratiba.
Halo bosi.
Tuondoke.
Unasema?
Njoo nifuate. Tunaondoka.
Your body now, yeah, with your body now, with your body now. She too fine girl, sweet girl. Oh no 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 no. Ananipa vitu flani no no. Vitu flani sijaonaga before girl. She too fine girl, sweet girl. Mtoto ni easy to go. Mtoto akinipa nahitaji some nakaridhika yatakiata najituliza kwake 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 mambo ni mwake misili nalishwa mi tena naogeshwa najituliza kwake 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 mambo ni mwake misili nalishwa mi tena naogeshwa. Oh,
Ooh, yeah. Nilipata shida zamani, kukimbizana nawe mitaani, penzi lako sumu mpenzi we, maisha bila wewe siwezi mwe, kurandaranda jirani, nikahisi limepigwa tsunami, kwa penzi lako korokoro, nishakufollow, yeah. Pretty girl, pretty girl, unanifaa, unanifaa, kwa kichwa, kwa kichwa, umeniteka, umeniwezesha, yeah, attention, unanipa tension, yeah, attention, unanipa tension, yeah, attention, unanipa tension, yeah, attention, unanipa tension, yeah. Nikajikomba komba kwenye mapenzi, mapenzi ya video mi siyawezi, na kila maisha huku ipo kandanda siyawezi, moyoni shakuchora na tatu, upendo ni wawili sio watatu, amini we ndo trending girl, touch me girl, do me what I do, pretty girl, pretty girl, unanifaa, unanifaa, kwa kichwa, kwa kichwa, umeniteka, umeniwezesha.
Uncle, kiukweli sikutegemea kama nitakuja kuishi kwenye mazingira kama haya. Nipende kukushukuru, nashukuru sana.
Na mimi pia nimefurahi sana umeweza kufurahia kuishi kwenye nyumba nzuri kama hii. Na ni pia nikupe hongera kwani unafanya vizuri sana kwenye mziki wako.
Nashukuru sana. Asante sana uncle. By the way, unaondoka lini TZ?
Mimi nipo kama wiki nyingine moja.
Okay. Basi mi nipende kukwambia nimejiandaa vyema kabisa kwa ajili ya kuperform kwenye event yako ya familia.
Oh, well and good. Na nilikuwa nakufikiria sana hilo swala hata mimi ili ukija familia yangu iweze kukuona jinsi unavyotumbuiza na level ya kipaji chako cha mziki. Karibu sana.
Asante sana uncle.
And by the way, kesho nilikuwa naenda kule beach pale ajali ilipotokea kwenda kumkumbuka marehemu babako. Cheers.
Sana, sikutegemea kama mngeweza kunipa zawadi ya gari. Asante sana bosi.
Umepewa funguo moja, si ndio?
Ndio.
Unaelewa maana yake?
Hapana.
Siku ukizingua tunaondoka na gari.
Mimi ni waahidi tu bosi, haiwezi ikatokea hata siku moja mpaka anakufa kwangu, kwa sababu nimepitia maisha ya shida sana huko nyuma, kwa hiyo nakumbuka maisha niliyopitia. Kwa hiyo siwezi nikachezea hii bahati bosi, nashukuru sana. Kwa hiyo siwezi nikafanya makosa bosi. Asanteni sana.
Kwa hiyo unaniambia uko radhi uruke huko chini kuliko kukosa hii nafasi.
Sahihi kabisa bosi.
Andrea. Andrea. Bwana mwanangu. Vipi kaka?
Safi bosi.
Mwanangu. Yaani unajua yaani unajua mwanangu nilikuwa nakuona kwenye TV. Nikasema hivi kumbe ndio kumbe alikuwa anafanya kitu kikubwa hichi. Yaani unajua huu mji kwanza wote kwanza umezizima. Umetulia. Nikamwambia nilikuwa nikuonaga pale juu pale kwenye kile kichugu naimbaga. Mbona kuchukulia sana poa yani. Yaani kumbe sikuwa najua kwamba ulikuwa unafanya kitu kikubwa kama hichi bwana. Bwana kaka hongera sana.
Shukran.
Vipi lakini ulipitia nyumbani?
Of course nimebahatika kupita, lakini nimejisikia aibu sana na pia nimeumia sana kwa sababu nafikiri unaelewa aina.
Pole sana kaka, pole sana. Ila naelewa situation nzima. Lakini sisi kama majirani zako, kama rafiki zako, tulisimama kwa nafasi yetu kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Na tukapumzisha bibi sehemu pazuri tu.
Asante.
Pole sana kaka, jikaze, jikaze.
Nashukuru sana. Shapoa.
Mimi naona ungelipaki pale nikupeleke makaburini. Hamna, wewe paki tu hapo, mimi nanywa tu basketi tunaongozana. Tunaongozana wote. Yaani wewe paki tu hapo, wewe paki tu hapo. Tunaongozana wote.
And by the way, kesho nilikuwa naenda kule beach pale ajali ilipotokea kwenda kumkumbuka marehemu baba.
SMS haujibu na simu haupokei. Tafadhali sana utakapopata voice note hii uje ofisini haraka.
Na pia Andrea, ningependa siku kupata nafasi, Mungu akipenda, inshallah uje unitembelee na mimi napoishi huko Miami. Karibu sana, nitakuzungusha. Ni mji utaupenda pia, kama unavyoona ndio huo.
Nini hiki? How do you know this man? Answer me. Come on, Andrea. Why? Why, brother? Kijana mtanashati, una kipaji. Kumbe liar.
Bosi, ni katika harakati za kutafuta tu bosi. Lakini mimi sikudhamiria yote haya bosi. Naomba nisamehe bosi.
You have ruined everything, bro. Umeharibu kila kitu. Nikusamehe nini? Okay, mimi nitakusamehe. What about Edwin? Come on, bro. What about Edwin? Anakupa makazi, amekupa usafiri, amenunua share kwenye this company.
Bosi, naomba niombe msamaha kwa Edwin. Mimi ni yatima bosi, sina mahali pa kwenda.
Edwin hawezi kukuelewa, man. Amesha, nisikilize. Muda huu tunavyoongea, Edwin amesha block kila kitu cha kwako. Si umenielewa? Hataki mawasiliano na wewe. Edwin amekublock kila sehemu. Na utakaporudi kwenye apartment utakutana na ujumbe mzito sana. Unaenda kutolewa kwenye apartment. Bro, why? And of course uache funguo ya gari hapo mezani kabla hujaondoka. I said go. Acha funguo ya gari mezani, ondoka.
Sijamwona, sijamwona mama. Sijamwona, sijamwona mama. Sijamwona, sijamwona mama. Sijamwona, sijamwona mama.
Hello, hello.
Hello, Edwin.
Huu ni upumbavu mkubwa sana. Yaani na pale kwenye apartment ni atoke.
Okay, Edwin, listen to me, brother. Kwanza samahani. Samahani kwa niaba yake. Lakini brother Edwin, don't you think Andrea is an asset to our company?
Unasemaje?
He's doing great job, bro.
Yaani mimi napoteza pesa zangu, namsaidia huyu kijana, alafu kumbe wote wawili ni matapeli.
Yeah, I understand kwamba amekosea. I know that, bro. Yeah, lakini now the business is good because of him. We can't just let him go like that.
You know what?
Nitawachukulia hatua za kisheria kwamba nyinyi ni matapeli na hiyo kampuni nitahakikisha imefungwa.
Listen bro, listen. Yeah.
Kumbe wote wawili ni matapeli. Basi nisahau kabisa kabla nisha hata kutana na nyie.
Edwin, nisikilize vizuri brother.
Sikilize nini? Nikusikilize nini?
Najua amekosea, hata mimi amenikera, lakini tuangalie upande wa pili wa shilingi. This is business bro, na umeshaweka pesa zako katika hiyo biashara. So please, please bro, fanya kama ilikuwa sweet dreams. Flash hayo mambo ya huyo jamaa wa huko beach na nini.
I agree with you. Let it be sweet dreams and let the guy stay.
Yeah.
And let you and him both dead to me. Forget that we ever met.
Edwin? Hello? Hello? What?
Oh! Mambo! You're the person I just want to see. Bad news for you, my friend. The contract has just been canceled. You got 24 hours to vacate the premises. I'm sorry. You'll be all right. Toka bana.
Naenda kujiua bro, naenda kujiua. Siwezi bro, siwezi. Naenda kujiua bro. Bro, nakwenda kujiua bro. Nilikwambia kuliko kukosa hii kazi ni bora nijiue bro. Naenda kujiua bro. Siwezi bro, siwezi. ANDREA, you don't need to do that bro. Nisikilize vizuri. ANDREA, najua Edwin amecancel contract. Lakini hii sio mwisho wa maisha yako bro. Nexus bado inakuhitaji. Tusahau yaliyopita. Tufanye kama ilikuwa ni sweet dreams.
Strong, eh? Tuko pamoja, tutafanya kazi pamoja, sawa? Nyumba, gari, kila kitu utapata, sawa? Fanya kama ilikuwa ni sweet dreams, okay?
Yeah. Zama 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 zama. Mapenzi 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 mapenzi.
Na of course kuna huyu kijana ambaye ana kipaji anaitwa Andrea au jina la sanaa tunamuita Carrots. Tunataka kumfanyia promotion kubwa sana. Tumeanza naye upande wa Tanzania na amefanya vizuri, mziki wake unakuwa kwa kasi. Sasa nikasema nije South Africa, nikutane na wewe Taita, tuangalie ni namna gani tunaweza tukamfanyia au tukamtafutia mtu wa kufanya collaboration na tuweze kupromote mziki wake uweze kuvuka boda. Hiyo ndio kilichonileta zaidi bosi.
Oh well. Kwa hilo you don't have to worry about a thing, 'cause kama unavyonitambua vizuri mwenyewe, tumejuana kwa muda mrefu na I have all those connections, I can say. Kijana wako anaitwa nani? Andrea, right?
Andrea,
You don't have to feel any kind of sorry or anything kwamba kuniomba au vipi. You know me, man. Hata hao wazungu wenyewe ambao wanakwambia wanakaa huko Table Mountain, I have all access na connections. So all I can say ni kwamba umekuja katika kipindi ambacho ni kizuri. Na hapa yani nikwambie tu kweli, Ulaya imehifadhiwa hapa. Naposema Ulaya imehifadhiwa hapa ni kwamba kijana wako amepata connection ambayo ni stahiki. You know me, sinaga shughuli ndogo, kwa sababu hata Bongo huko vitu tunavyofanya huku wanapagawa, kila mtu anapagawa. So karibu, feel at home, tulia. Umefika sasa, wacha tuyapike mambo, kijana wako atoboe.
Mama na majirani,